Mamia ya wazazi katika eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans-Nzoia, wamejitokeza katika vituo vya kupigia kura ili kuwasajili watoto wao wa shule za upili kupokea ufadhili wa masomo kutoka hazina ya CDF. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi akiitaka serikali kuwaongezea fedha angalau waweze kuwafikia wanafunzi wengi kutoka jamii maskini wanaokabiliwa na ukosefu wa karo. Collins Shitiabayi alikuwa huko na kuandaa taarifa hii.
Ni wakazi waliorauka hapa mwendo wa saa 11 asubuhi, huku wakiitaka serikali kuhakikisha kwamba inaongezea fedha hazina ya eneo bunge la Saboti, kwani wakazi wengi wanaotoka katika eneo hili wanakabiliwa na hali ngumu ya kifedha, huku baadhi ya watoto wao wakilazimika kusalia nyumbani kutokana na ukosefu wa karo.
Mimi kibarua yangu nauza maziwa, nafulia watu nguo, na hiyo pesa haiwezi somesha mtoto. Haiwezi somesha mtoto. Sasa tunashukuru Mungu kwa sababu kwa hii basari ndio nimejaribu, imesomesha watoto wangu. Hata mwingine amemaliza form 4 na wengine wawili wanaenda kumalizia.
Tunaomba basari, serikali iwachilie basari kwa sababu imetusaidia muda mrefu kwa sababu ya watoto na kulingana vile watoto wanasoma, tunasomea basari. Serikali iendelea kutoa basari.
Haitosheleshi. In fact, constituency yetu iko na slums nyingi na wananchi wengi katika slums wanategemea basari ya Saboti ndio waweze kusomesha watoto. So serikali ingewezekana ingeongeza pesa, at least sisi tungepewa pesa tofauti na constituency zingine. Kama last year wale wenye wali apply peke yao tulikuwa na watu 32,000 wenye wali apply, na wale tulipea was around 20,000.
Eneo bunge la Saboti ni mojawapo ya maeneo bunge katika taifa hili ambalo liko na vitongoji duni kwa wingi. Hivyo basi inaongeza viwango vya umaskini na wanafunzi wengi ambao wanakosa kwenda shuleni kutokana na utovu wa karo. Mbunge wa eneo hili Caleb Amisi sasa akiitaka serikali kuhakikisha kwamba inaongezea eneo hili fedha za kutosha, kwani analenga kuzunguka katika vituo vyote vya kupiga kura ili kuhakikisha wale wakazi ambao wanakabiliwa na uhaba wa pesa wanapata karo na watoto wao kutimiza ndoto yao kupitia masomo. Kutoka eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans-Nzoia, mimi ni Collins